Nimekaa chini na Ruto, nimekaa chini na Sakaja, nimekaa chini like nimebanja na wasee wengi.
Aha. Aha. Wong Wong tu.
Alitoa Master Wong juu yangu. Yaani mimi ni mentor wake.
Ah, uongo.
Mungu moja, muulize.
Unataka kutuambia Master Wong wakia Michael alitoa Master Wong juu yako?
Azi. Bro, mimi hufai kutaja taja vitu za Shembe Teng umbo ni hapo. Shembe Teng jicha kwa area bado.
Bro, kweli unataka kuleta shida na Wakadinali. Unajua Wakadinali wanazoza street zote.
Wana wazozi lakini wasinitaja, mimi sisikizangi ngoma ya mtu yoyote. Mimi najitambua.
Unajaribu kusema nini? Toxic ni wa Kayole, bro.
Najaribu kusema Toxic. Waona venye mnasema okay Michael ali kama Kataro Morife. Sasa Toxic hadi Kayole uingianga. Kuna like unasikia ni Murimbo ni in simple.
Wewe unajaribu kusema nini? Bro, this is a talent yenye inatoka kwenyu.
Unajua kitu hii kitu sikatai. Kaambia pe kijana Basha. Sasa mimi kuleta Basha nashukuru kwa mita but huo boy huo msee alicheza cheza hapo alikatanga jini.
So, mkaenda mkapatiwa equipment za studio, ulipewa za nini? Wewe ni producer. Mbona mimi sikuitiwa hiyo studio, bro? Ama mimi ndio sijui watu?
Ungeitwa juu wewe ni unasema ngwani street?
Aha. Street boss. Kasa boss.
Wewe ni kasa, wewe ni boss, sasa mimi ni king. Sasa lazima unacheki, sasa mimi ni king.
Unataka kutuambia Rudra Kartel alikuchai kamera yenye mlipatiwa, hiyo mlikuwa mmepatiwa State House.
Tito, sasa kitu nyuma ni bado mangoto.
Alafu ngoto zako na mling.
Ngoto na mringo. Noma.
Watu wengi wanasema umetumia Rudra Kartel.
Kiaje?
Unamuingiza live bila yeye kwa hizo live hauwezi, hizo live haziwezi move.
Uko sure?
Wamesema through yeye.
Mimi nafikiri Ruto angekuwa amepiga mashow. Sasa mimi kaa tulikuwa tunashinda naye kama management. Angekuwa amepiga mashow wapi wapi wapi. Unajua show hizo ndo zinalipa wasanii.
Hapo ndio tungesema ulimkulia do yake maybe.
Jamaa hajapiga hata show hata moja, hadi Kiamaiko. Hadi area upiga show kwa matanga. Buda. Maybe ende perform kwa matanga.
Na mbona is it do you think
Sasa mimi sasa utaniambia do ya TikTok. Yeye ndo mwenyewe ana TikTok sasa ni nini? Si umeniibia. Sikiza vizuri, nikamwambia bro si umeniibia. Si umeona mimi nikang'ethe, umeniibia umenichaika menje. Fanya hivi, enda upige shughuli yako na shetani akulinde.
Si Mungu.
Analia ati hawezi shabikia jeshi fulani. Ati hawezi shabikia Kinembe. Ati anasema wale madamu wenyewe ulikuwa tusupport kwa live tukiingia, ati tushabikia Vinembe. Una get? Ati hizo ngoma zake si za jeshi fulani.
Ndio mna
Juu sasa ni jeshi jinga.
ngoma zake si za jeshi fulani. Siwezi kuele mbogina shabikia.
Ati Kinembe.
Ah, hiyo nayo ni mbaya. Ni mbaya, bro.
Nikasema nikasemaje?
Aha.
Nikasemaje? Buda. Unasema huwezi shabikia Kinembe. Na una change box after 2 months.
Wewe wacha hiyo. Huyu ni best yako, usimtoe pamba.
Iko tu sawa.
Hello guys, welcome to Street Creed Podcast. Na leo Street Creed Podcast tumeitoa kwa studios, tumeileta kwa master mwenyewe. Master wa Kayole ama ni Master Wong?
Bana bana bana. Mamba tasta wombo tong.
Aha.
Riemba tang ni who is teacher?
Noma sana.
Bana.
Thank you so much kutuhost hii area yako.
Bana.
Tunashukuru sana.
Si ati nini.
Tuko Kayole ndani.
Bana, unajua last time tulikuwa na yeye huko Kayombo Tole.
Aha.
Tulikuwa tunapiga ile nini ile tukiwa Mbogi.
Freestyle. Aha.
Na bana nakwambia lazima utafika Kisoo.
Tuachie hapo kwanza. Guys, kindly subscribe, like, share. And remember nilikuambia Street Creed Podcast ndio ya kuleta story zote za street. Kama wewe ni master kwa street yako, kama wewe ni nani, hapa ndio tutachambua vitu venye iko.
Zote zote.
It's all about entertainment. Again, it's all about kuongelelea, kujifunza vitu na pia kuweza ku voice out things in the streets.
Bana, kama wewe ndo kusembe tema, wewe ndo kusembe temo area. Bana, KasaBoss ndo nakupeleka na Riamba Tang.
Have you subscribed? Waambiwa subscribe, uliambia last time wa subscribe tufike so kwa ile channel nyingine ya Street Vybez ikafika so.
Liliwa shombo msubscribe hapo ifike Kisombo. Na sasa naona tumefika ngapi?
Sasa tuko 9K.
Buda.
9K hapa sasa. Hii ni channel nyingine hii.
Tuko ngapi?
Sasa niko na Street Creed, not Street Creed. Kuna Street Vybez Talent Hub yuko 113K. Alafu sasa tuko na hii inaitwa Street Vybez Media Hub.
Wa, buda, umeziang.
So hapa hata ukitaka kuona vitu zako unafanyanga, unakam, unaandikisha shughuli yako unataka, tunaweka percentages, tunaendelea.
Mi niko na YouTube channel yangu hapo kwa Kidas, kwa 10K, lakini imesimama kaa 1 year sijapost kitu ya ombo tote.
Ehe. Iko 10K. Na mimi sasa nataka kukupita, brother.
Haina mbaya.
Nakupita 100K.
Lakini hizi unajua TikTok wanang'am.
TikTok nayo pale ni master.
Kuziang kuziang. Yaani kuota kuota. Sasa mi hata kitu ni nice ni Mi hata siangaliangi manifa mneti ka wenye like venye naishi na area na wasee, nikitokea hivi venye wasee wananipokea, venye lazima like mi nikitembea hata hivi nikaenda hivi nisikie sijaitwa, nisikia hadi udu juu najuanga kwani siku hizi wasee wang'am nini.
The last time tumepatana naye tunafanya freestyle.
Yeah.
Rudra Kartel, ule mwingine
Akamba Tasha, Asamba tano.
Akamba Tasha pale. Noma sana.
Mbogi ilikuwa Mbogi ni bwaku.
The biggest freestyle ever.
Bado jeshi ni jimbi tinga. Yaani jeshi ni jinga.
The biggest freestyle ever, bro.
Lazima ingekuwa the best.
Na uliniambia itakuwa ndio jinga kabisa.
Na bado buda. Wanisa unajua saa mimi nikaa Yesu, mimi niko hapa hivi. Nikaa wewe saa hii mpaka una dumbu tu charge. Nikaa wewe shughuli unafanya saa hii. Kuna msee, hakuna mtu anaweza kuwa na mng'amu. Lakini wewe kaka Sabos unaweza kam usemeaje, ah, mimi yenyewe acha ni huyu msee ni mnoma. Lazima mimi nimpige booster.
Booster.
Lakini sasa unajua wewe hata si lazima tu kumsaidia msee na fishing ati ndo ati kumsaidia. Unaweza kuwa kama wewe venye sasa uko hapo, tuseme Mnisa ameishi kaa sasa upate msanii kwa street aje ingia studio 10 years. Eh? Umuingize studio piga doba mbwegze. Unajua msee umemfanyia kitu hakuna mtu ashaimfanyia.
Bigi sana.
Wallahi. Lakini watu wengi hawezi shikanisha, watoto walikaa wamempigia tenje.
Ile freestyle bro ilikimbia.
Wallahi.
Ile freestyle unajua is the biggest freestyle round huku 254. Is the biggest freestyle over a million views
Kweli ni kweli juu hadi mimi niweka kwa game juu, hadi mimi nikitembea hivi nasikianga sana tukuona kwa street vibes huko, hadi nikitembea hadi wa leo.
hadi wa leo.
Nikienda hadi wapi?
Pia ilisukuma in one way or another, ilisukuma pia talent ya Mnisa sana, because from there niliona hata project zake solo saa zinakimbia kimbia venye inafaa. Watu walimkubali kwa game.
Yeah, juu juu hata juu hata wewe ukipiga hiyo nini, hiyo ukipiga shughuli ya Mnisa, Mnisa hakuipiga freestyle nyingine bora. Kwa hata sidhani kuna kitu ashaipiga ikapata views ka hiyo enzi. Hakuna like hapo ndo sasa walimng'am sasa. Yani ni ghetto because
I think Rudra ile freestyle alichukua sasa ghetto mzima, akatoka hapa Nairobi akaingia. As much as alikuwa amefanya na kuna ile freestyle ile trending ya Vybz Kartel nini, but sasa hiyo ilimsolidify.
Rudra alikuwa ni mnoma. Yeah, unajua kwa nini ilimsolidify? Juu hiyo time alikuwa na chill na maji.
Akasha pale kuna master mwenyewe.
Yeah, Mamba Tasta, Mbogi Lies. Hata sasa hata msi ako Jamaica kidigi hivi, anaona yenyewe Rudra si ghetto Kartel vako. Akona hata mamuri wake ako hapo hivyo. Hata kama sikii kitu na rombo toga. Hata mamuri wake ako hapo hivyo ni mamurio. Yaani mamurio hata mjam down akiona, hata Mjamaika akiona ataona yenyewe Buda, yenyewe kijana is a real ghetto cartel because kuna video yake imepata views ka hiyo.
Mori wake. Bado sijaona.
Juu ya nini? Juu hata wa jam down wakiona na video yake ya trend jam down wapi, wanaona this is what we like, man. Yani ni hiyo video ilikuwa mbaya buda.
Ile ilikuwa mbaya, ile ilikuwa mbaya.
Ilikuwa mbaya, ilikuwa ni mbaya hiyo. Hata mi hadi saizi ni umedi hivi naenda kwa Baesa msee napata asema wanaiwatch.
Wanaiweka wanaiwatch.
Yaani hiyo vibe inawabamba, una get?
That is how big streets zilikuwa zinapenda freestyles.
Yeah.
Nimekuwa kidogo nimechill kiasi, but I'll be coming back with freestyle big and better. Now hiyo ni kitambo bro, hiyo ni mwaka moja plus na nyuma.
Yeah.
Right now it's been years. Na sasa nataka kwanza before tuongelele mambo ya mziki, mambo yako and everything, where you at.
Yeah. Yeah.
Friday watu walikuwa maandamano.
Yeah.
Hatukukuona in action bro.
Ai buda, mi maandamano. Maandamano siendangi. Maybe niandamane kejani. Sijaenda maandamano.
Kwa nini uendi maandamano?
Ya nini?
Uko side gani? Acha tuongee because nakuona sana uko one term, uko two term, uko wapi wewe?
Side gani kiaje?
Tuambie where you at.
Buda, acha nikwambie, mimi niko mali kuna maziwa. Na mimi yenyewe sasa siwezi kuambia, sasa nakwambia sasa hii. Najua watu wengi watasikia udu. Lakini yenyewe tamu ni mbwegze buda.
Talking of this, juu nikiwa ghetto nasikia karibu kila mahali wasi wanasema ni two term.
Tamu ni mbwegze. Yeah.
Everywhere na go wasi wananiambia ni two term, two term.
Tamu ni mbwegze.
Ni nini nafanya mseme two term?
Tamu ni mbwegze juu unaona viongozi. Hao viongozi wakwangi umbo wake ni kuna wasi wamewakatisia, wanawakatisia, wataki muwafikie. Lakini ukikaa chini na mtu kama mimi. Mi bro mi unasikia hakuna enzi. Mi nimemeet sasa na Prezo, nimekaa chini.
Hata nilikuwa ni the next question hivyo eh?
Unasikia nimekaa chini na Ruto, nimekaa chini na Sakaja, nimekaa chini like Nimebanja na wasee wengi. Na mi ndo hata niache kupiga ma content sasa, hata msee aniombe interview, hata watu wengi wanajua Deck na Plug TV, wanajua mi sasa hata mtu aniambie tupige story leo, Aziz sitaki.
Huko huko.
Sitaki juu nishashika maziwa mnono.
Who is Master Wong?
Sasa mi ndo
Hebu tuelezee wewe ni nani?
Sasa Master Wong.
Juu nimeona before hapo kuna story usha meet president.
Goja, Sasa hata nilikuwa na Master Wong.
Nilikuwa nilete shida hapo tena.
Goja, mimi nimejaa ngori na wewe.
Niambie.
Nilikuwa na Master Wong wa Kiamaiko. Unajua Master wangapi?
Master Wong nimepatana naye kuanzia kitambo na nakujua wewe Master kuanzia kitambo. Nani aliiba jina mwenye mwingine?
Buda, saa mimi
Master Wong ako around hiyo jina yake amekaa nayo for long, over 10 years.
Area yake.
Area yake.
Lakini mimi nimekaa nao Kenya mzima.
Kuanzia lini?
Buda, kuanzia nikiwa mimi wasikia mimi kane kidato nimebukda ni kidato nilibukda mwaka ni green bitio. Sasa mimi tuseme mimi nasikia hata sikujiita mambo tasta. Wase ndo one ngam.
Pia huyo aliniambia alitangwa Master Wong.
Juu alito
Alikuwa na hizo vako tu za kiwong wong tu.
Master Wong juu yangu. Yaani mimi ni mentor wake.
Ah, uongo.
Mungu moja, muulize.
Master Wong. Wakiamaiko alitoa Master Wong juu yako
Azi. Yalito Master Wong Na watu wake, juu watu wake wanajua Master Wong ni nani, Master wa Kayole ni wewe.
na watu wake. Master Wong. Wa Kayole.
Wala buda ni mbaya, cheki soma hapa.
Wong.
Eh, hii jina ina mtu mwingine, soma hapo.
Nimeiona Wong.
Ina buda, angalia. Mimi ni king na sina kingdom, shore anadai chips ndo meze mwiko.
Ndio huyo. Viking.
Buda ni mbaya.
Master Wong.
Yeah. Yaani inamaanisha Buda mi
Who are you, my brother? Umemeet the president, umemeet Sakaja. We'll talk about venye ulienda, niliona umepatiwa a whole pack of studio.
Yeah.
Who are you, my brother?
Na naweza taka kuuliza wasanii Mbwakni, Buda mi sijatoa ngoma hata moja. Nimemeet na wasee, nimemeet na president, nimemeet na Sakaja. Bro, Karenzo ni best yetu. Karenzo ni best yangu, Karen Nyamu ni best yangu hata na namba yake, but simpigiangi. Siwezi pigia Karen Nyamu ama nipige vida kumsifia. Lazima maybe tukipata na ground ndo utajua who is master. Yani ground without mneti.
Who is master? That's my question.
Unanielewa?
Who is master? Wewe ni nani, bro?
Master ni master mi yenyewe mi kutoka nikiwa myang nimeishi tu kuwa kijana nataka kuwa kiongozi na kiongozi yani wa watu, but hao watu venye hata mayang watu yangu wani appreciate mi hata sahii watu area yangu uniambia nisimame MCA, nawaambia buda yezi.
Ah, uongo.
Mungu moja.
Unaambia hutaki kuingia, kuingia.
Hadi wa mama buda. Mi ni watu wangapi sahii nimepeleka majuu? Walai na mneti yangu mi ni watu wangapi sahii nimesaidia? Ni watu wangapi sahii nimefanya wapate keja? Ni watu wangapi? Rudra, hata ukiingia kwa kaunti yangu, Rudra na bai tunaenda kwa dumping na bai like nini tatu za unga.
Umewasaidiaje? Tuachane na Rudra, au kuna Rudra,
Nini bel ka tano sita mchele na bai, naambia Rudra aje because bro wewe ni msanii mkubwa kunishinda.
Bel.
Bro, naambia Rudra aje, wewe ni msanii mbigi kunishinda. Fanya hivi na dai aje ndio watu waone usanii yako, wewe ni msanii mbigi, lakini sitaki watu wajue unaka kitu. Juu fake it.
So are you saying Rudra hana kakitu, bro?
Bro, Rudra ni msee ukipatana naye kwa road, I swear before God, mtu anajua atasema. Rudra atakwambia mwakishie fegi ambao.
But that is your own. Tutaingilia story ya Rudra.
Ngoja, ngoja, bro, mimi nabonga real story.
Tuko na story mingi za Rudra. Nimeanzia.
Rudra ni msee ukipatana naye kwa Baisa atakwambia, but venye mimi naweza patana na mimi niambie nikubaie. Rudra ni msee ukipatana naye kwa mimi nimeishi naye miaka mob.
Ndio nasemaje?
Rudra ni msee, Rudra sikia, sikatai, but mi hata Rudra siwezi mdiss, lakini naongea real story.
Story za Rudra tutakuja. Cause niko na story zake mingi. Sitaki utoroke. Obviously.
Rudra ni msee ukipatana naye kwa Baisa atakwambia nibaie 60 na mimi nakunywa ginana.
The question is, before tuende huko, nataka kuuliza swali.
Umeniget? Ama niashie fegi.
Who are you, my brother?
Bro, mimi ni msee hata nikakuwa sina kitu.
Unatoroka swali yangu. Who are you?
Who am I?
Master Wong, Master wa Kayole. We ni nani?
Who I am?
Umemeet the president. Umemeet Sakaja. Nimekuona na picha.
Okay.
Umepatiwa vitu, equipment za studio. Who are you?
Who am I? Who am I?
Imefikaje hiyo level unapata hizo vitu?
Bro. Okay, juu bro mimi ni sikia nikwambie, mimi si msanii, Sitoi ngoma yote na utaiona nimetoa ngoma. Bro, mi unasikia venye unabonga English, Kiswahili nini. Bro, mi am a Sheng founder, Shembeteng founder. Bro, mi nikandika mna lugha yangu mwenyewe. Hata sasa inaweza banja Shembeteng na Kirussian.
Hebu kidogo.
Ati sikia, ukitaka kusema jembe teshi jimbe tinga, unasikia unasemaje na kirar gamba tashian, jer gembe teshi jir gimbe tinga, sher gembe teng, si ndo tuna ser gembe tema, mar gamba trasta war gombo tong, ni mjar gamba tamo, dir gimbi tigi yar gamba tapa. Yeah?
Hiyo sasa ni Kirasia ya Kishembe Teng.
Hiyo lakini unajua sa sipendi kupea watu riamba tangu juu ni chai. Ni kama venye nakwambia na mentor muri wako na mamentors wengi wengi wengi.
Wanakuepa.
Watu wananichai wanatoa doba.
Anyway, so nimeona umesema you came up with a language.
Juu
Is that the reason as to why umemeet akina president?
cheki ngoja. Wait, wait, wait. Wait, acha nikwambie kitu moja. Tulifanya ngania cha hata kubanja Shembeteng. Unachiki Diana B na Bahati. Unakumbuka ile doba ya ile yenye umetoa na Kulombotovu ile akiwa na Bahati. Bro, unakumbuka enzi nani alikamingi na form na Kulombotovu?
Master.
Diana na Bahati, hata usachie ngoma za YouTube imewapea do. Na Kulombo hiyo ngoma sijui mbona unaweza isearch hiyo, unajua?
Naijua wakiwa wawili.
Unajua doba? Wakiwa wawili. Kama mimi nilikaa mnavaa na Kulombotovu hadi Diana na B na Bahati wanatoa doba inawapea do, lakini mimi sana baki kwa Dimanga.
But si ni language, ni kama mtu imbe na Kiswahili ama Kizungu, unataka nini?
Zi. Siwezi ona huko maziwa na kufunza vako.
Copyright.
Nikaa huko
Unataka kuchukua kitu unaweza jipanguza panguza tukiendelea ama?
oh, naweza jipanguza na grog.
Okay, nice. Unaona hapa tuna sweat, tuko nje guys. That's why you might see sometimes the camera inapiga light.
Unajua nini na sweat hivyo? Nimejaa ngori.
Umejaa ngori kwa nini?
Juu sio ni bombo wake ni hadi hata si mnisa moja, wanisa kote kaa Diana B na Bahati wametoa doba na Kulombotov na mimi ndo master wa Shembeteng na mimi ndo nikamna hiyo kitu eh?
Walikuchai Mirista.
Na nini washenipe ndo watoe ngoma na lugha yangu.
Lazima upewe my brother.
Si lazima nipewe, lakini lazima nikuulize
Huyo lugha yako kuna pali umeisaini yako.
lugha eh.
Wapi?
Niko na roya. Wachikiboy mwenye amenipigia tatu zangu. Anko wake ni roya, niko nimesign but sitaki kupeleka wasee mbele.
Okay.
Sipendi kuhangaisha watu.
So juu umetoa kulingana na your statement na nadhani unasema who is Master Wong wa Kayole.
Hadi Wakadinali wametoa doba ati no Marie Shembeteng sijui nini. Bro, mimi hufai kutaja taja vitu za Shembeteng umbo wake ni hapo. Shembeteng jicha kwa area bado.
Bro, kweli unataka kuleta shida na Wakadinali. Unajua Wakadinali wanazoza street zote.
Wana wazoza lakini wasinitaja, mimi sisikizangi ngoma ya mtu yoyote. Mimi najitambua. Sawa?
So hutaki kutajwa mahali.
Shembeteng sio itajwa mali na mtu yoyote. Kaa si Under Master Foundation, Jembe Teshi Jimbi Tinga, kama si Akamba Tasha peke yake. Akamba Tasha ndo akona ruhusa ya kuimba na Shembeteng.
Na mtu akiimba naye, mtu akiimba naye,
Unaniget? Na uambie Akamba Tasha ndo akona ruhusa ya kuimba na Shembeteng.
mtu akiimba naye.
Hao watu wengine wote Buda itakuwa ni mbaya.
Mbaya aje? Unatishia watu bro.
Buda. We.
Unatishia watu. Hadi umejaa ngori.
Ai, guy, ni mbaya.
Ni mbaya.
We.
Bro.
Yaani ni majangori.
So just getting to understand who you are, you came up with a language.
Ah, see. Like I'm tired. Yeah.
That language imekupea, imekumap kwa Kenya, wamekujua and everything.
Yeah. Yeah.
Is that the reason as to why you are meeting the president? That's why you have all these equipment zenye umenionyesha kwa studio zenye ulipata through the program.
Yeah. That's yeah, I'm a Shembeteng master. Mi ndo founder wa Shembeteng. Ukidai kujua Rugumbo tua, unaweza nifombo tu hapo channel yamba tangu nikuperembeteke na riamba tangu yombo tote. Mi ndo book Darian.
Nice. So how did you meet Mr. President and why did you go to Mr. President? Nilikuona pale uko na picha na umepigwa picha. Ni nini ilikuwa inaendelea mkapiga picha?
So me, I never met Mr. President. Sijui mpatana naye, but the president alinimeet. He meet me.
What are you saying? Unasema nini Jachi?
Bro, President Ruto, niko na mbota yangu hapa.
Nimeiona.
Ruto alinitafuta because aliona I'm a king pia mimi kivyangu, because kama mimi ni mse nimefound Ruga, kama nimepata Ruga mimi mwenyewe nakaa na Ruga yangu buda, na Wakenya wanaing'am hadi wasanii wa bigi wanaitumia. Sasa Ruto akaonanga this guy He's a king on his way. Bro, mi hata sijui venye nilifikia Ruto. Nitenje tu zilikam. Yeah, naitwa.
Unaitwa.
Na hadi saa hii bro, first time nimemeet naye mara tatu.
Ulidungwa ngapi, my brother? Mita ngapi? Nasema mita ngapi umetoa kwa Mr. President?
First time nilikuwa na Kimonyoski, nilikuwa na boy wangu wengine wa sita.
Bogi Kimonyoski, eh?
Round one nilimanga kitu ka ki 800K.
Hiyo ni wewe peke yako.
Si mimi peke yangu.
Nyi wote.
Nilikuwa na maboy wanane.
Kila mtu so so so.
Yeah, but mimi ndo nimeletea maboy wengine Riang.
So chwani chwani chwani.
No.
80.
Haiwezi kuwa chwani bro.
70.
No.
Less than.
Me one man.
Ndio umeleta hawa watu wote.
Mimi ndo nimeleta uradi. So like me, mimi ndo nimepigiwa tenje, si wewe. I have to eat 50%.
So for so chukueni, pigeni shughuli yenu.
Yeah. Yeah.
Mara ya pili ukapigwa ngapi?
Round 2 tumeet na waheshimiwa fulani hapo, sitaki kuwataja majina. Juu kutoka hiyo time waje nichezea tena. Tulimaka kidriso.
Yako hiyo ni 300.
Driso yangu one man.
Umemeet Mr. President tena after that.
Mr. President, President alisemangaje, nilimgota nikamfunza sheng sheng kiasi, nikamwambia unaitwa Rumbu Tuto. Akaniambia, yeye akabambika, akaingia napo ndani, akaniambia, wewe kuja, akaniambia, akaitanga best yake hapa, akamwambia ngaje, leta huyo kijana bahasha. Hata kubanja sana ka tulibanja ka hata tukubanja sana ka tulibanja naye ka 15 minutes.
Basha ni ngapi?
Akacheka yake yote, nimemng'ona na shembe tena, akacheka akaingia.
Akaingizia.
Akaingia huko State House huko ndani.
Akaingizia.
Sasa hata kiriba mob. Juu watu wamejaa hivi huko.
Pea kijana bahasha.
Akaambia pe kijana bahasha. Sasa mimi kuleta bahasha na shukuru kwa mita, but huo msee alicheza cheza hapo alikatanga jini.
Ikakuja itso. Aya, alikula jili yake sasa.
Huo msee lakini sikusikia uduju.
Hiyo itso ungeitoa wapi bro?
Sikusikia uduju. Juu jamaa alikuwa amenivuta na riang kama nambugia yako.
Come. Yako.
Ndio mimi nakwambia mimi sipendi kuzoza mneti. Mimi hata naambianga wasanii, wewe ni diss mneti na tukipata na ground bado udis. Umeniget? Yaani wewe diss hapo kwa TikTok, jibambe mneti, wewe unabamba mafans, mimi najibamba. Unaniget?
Talking of that.
Unasemaje? Msanii wote hata kina Toxic mimi nawajua. Hata Toxic namjua. Toxic anaweza imba umbo wake ni hapo hivyo mneti. Ajibambe, yani aoneshane venye ni mdedri ati ana record kwa dumping na maybe kwa hiyo dumping amerecord na drone. Haiwezi fika hapo.
Unajaribu kusema nini? Toxic ni wa Kayole bro.
Najaribu kusema Toxic waona venye mnasema okay Michael alikama kataro Morife. Sasa Toxic hadi Kayole uingianga kuna like unasikia ni Muriombo wake ni in simple.
Wewe unajaribu kusema nini? Bro, this is a talent yenye inatoka kwenyu.
Unajua kitu hii kitu sikatai imetoka kwetu lakini
Mnafahamu mpende sana. Me I always have my tushai kukorofishana somewhere but nikamsameanga.
zitu mimi hata sina hata mimi sina mbana
Wewe ni wa kwenyu bro, unasema afiki ground aje?
Sina mbana Lakini bro mimi nikimanage Rudra Kata naweza kushow hadi message hadi TikTok.
Kamuomba collabo.
Nikimanage Rudra na ni boy tuko tunapatana naye kwa Jaba base. Nikimanage Rudra nilimuuliza ngai aje bro nataka utoe ngoma niko na wasanii wangu wa Jeshi Jimbi Tinga. Na sio mimi najuanga mimi nainuanga gate, nainuanga wasanii wa hapo nikamuuliza ngai aje bro mimi nadai utoe ngoma na vijana wangu.
Kuna foundation yako unasukuma wako.
Una get? Nikamwambiaje jua najua sasa ni msanii. Hakuna shughuli ya vako, mimi nitasimamia vida na nitakupiga mitiku.
Miti 10.
Unasikia niambiaje? Hata Rudra aliona akaniambia mbona umemuuliza bro? Alinisemangaje? Alisemanga alinifanyia akasemaje? Ati mimi sina ile lakini management yangu imekataa.
Management ni akina nani? Unajua management yake?
Sasa ndio nakwambia kama wewe ni kama unasema wewe ni bad man, una control na management. Mimi wewe ni mtu unafaa unapanga management yako.
But hapana, hata ukwe bad manager ukiwa na management lazima ukuambie ni mzuri ni mbaya.
Management z katai, but do you think Rudra kwa wasanii wangu wangia kina Toxic ni mbaya?
Okay, Rudra ni mdeadly, Akasha ni mdeadly mbaya.
Ni mbaya angia kina.
But maybe aliangalia at that time akaona kufanya collab na nyinyi, it doesn't favor him. Mbona nyinyi mnamtafuta sasa ashapata views? Before apate views mbona mkumtafuta?
Mimi ngoja mimi nikamkungam kitu.
Si umesema mko mnashinda naye Jaba Base.
Sikia mimi sasa mimi nikamkungam, juu mimi nitangaje hadi kwa venye niliprayanga aliniambiangaje. Mimi sina ile bazu. Alinitanga bazu kunionyesha mimi na ntambu.
Na kutambua.
Nikamkungam kumbe Rudra washipatana kwa studio.
Na Toxic akamnyima korabo.
Akamnyima collab kitambo. Ah, si ndio huyu ndiye nakwambia.
Sasa ndio maana nikajua ngamba Toxic anakataa kutoa doba na Lakini mimi anambana mi.
Na huyu. Ah.
Juu mi ni mse like je atuje le mimi sitoi ngoma, mimi si mnisa.
Now our Nisa because Toxic is one of you. Na
Nikajua Rudra kumbe ndo niulize unaweza toa, alikataa kutoa ngoma na jeshi yangu juu ya juu Rudra alimnyimanga.
Rudra collab.
Una get?
But mnampenda.
Time alikuwa chini Toxic. Mimi na appreciate lakini namtambua, lakini nilisikia mvua ni nasikia anageuzwa na huko hivyo na anajua master wangu wa area yake ako area.
So ulikuwa unataka sasa kuja kutrace wewe muende huko.
Hadi kantresa ina noma buda. Nimekwambia ni mbaya.
Utafanya nini?
Haya.
Kiama iko huwezi ingia.
Siwezi fanya kitu.
Huwezi ingia.
Hata sasa kuingia, unajua rada ni gani?
Mimi nakwambia.
Siku hizi jiona kuna furugu buda. Mimi nataka unasikia mtu anajitambua, msanii. Hata nilisikia Patelo akisema anadai wasio waingie.
Kono.
Buda, si niko hapa, kwani ni kesho?
Wong na wong. T T T T.
Kwani si niko hapa?
Ni mbaya.
Ni mbaya, cheki wakuje.
But okay, hiyo altercation ilishanga, ilikuwa misunderstanding.
Mimi nataka kwanza furugu hiyo ni bamba.
Lakini na wewe pia unasema ground yake huku pia si rahisi venye huyo nani anaitwaje?
Nani?
Call his name, huyo kijana umesema pia huku ground si ati yeye ni
Toxic. Mimi kutaka Toxic atoe ngoma ya kwanza ya Mbwegze, je mwana area. Juu mamori ako na mamorio, ako na mamorio ka mamorio wote ni wake na haizi watu wote kwa dimanga.
Aliyepanga hivyo tu mara moja. Ya, hiyo nayo ni ukweli, mnafahamu mmejisunda.
So that's why amejisu. Juu akikamuku area ni mrazi. Si ati ni mrazi ati juu. Si ati ni mrazi ati juu. Yaani mamori wanapenda doba zake, lakini wanaona ni mtiaji juu tumesoma na wewe. Tumeishi na wewe area.
Kweli alikuwa anaishi wapi? Ya Kigro.
Hapa wachiki hapa kwa chief wa kona Bidri.
Naiona pale.
Hapo mbele uingie tu hivyo na hiyo road ya chini.
But anyway, we thank God he is somewhere.
Sa mamori unasikia udu juu. Watu wanashindwa, huyu kijana ameamka aje? Na nishimpe usingizi.
But tunafurahie bro.
But utafurahia ndio, lakini utashindwa hata kama nishikupe usingizi, uliomoka umenisahau, utailala kwangu tena juu ulipata do. Una get?
Kweli wao wanataka kulala kwake sasa.
Sivyo na mamori utaka kama umeomoka, mimi hata si muri wangu atajilala kwangu. Kama umeomoka ushilala kwa muri wako. Kama ushiomba muri wako keja.
Usingizi, usimtoke.
Kama ushiomba muri wako keja, kama ushiomba muri wako keja ukiwa na msupa. Ukiwa na kanyosho, ushiambia muri wako aje nije niko na kamsupa hapa.
Usiwe watoke.
Muri wako akaenda kuomba usaidizi, akaenda kuomba usingizi, akusaidie keja.
Nisaidie na keja. Keja yake.
Mbona sasa uko na mansion umtafutagi, lakini sasa ulikuwa unahitaji kachoche, ulikuwa unahitaji kachoche kamsupa, ulikuwa unamuomba.
Off that, big up msanii nimekupata.
Umenigia tutaki tuleta ngurunyo. Mamoro hatangi ngurunyo bure. Muri wako kwa chini. Maybe ashikupea kachoche, like ushimwambiaje wewe unaishi kwenyu, wewe ni msanii, wasanii wengi wananga wanaishi kwao.
Ni ukweli.
Juu time mingi waendangi mjei ama kuwaso, time mingi uko ukiandika mirista.
But yeye alisema alikuwa anafanya mjei.
Gani?
Kuna picha ilipigwa akiwa juu ni kama anafanya mjei.
Uko sure? Buda, hakuna msanii ashefanya. Wachikia wasanii wote wanaandika kama ngoma, wasanii. Ni watoto wa mama. Mungu mmoja, na hakuna msanii na diff.
Unasema Toxic ni mtoto wa mama.
Si yeye peke yake, wasanii wote wenye huandika mirista. Au watoto wa mama bro, mimi nitapata nitaendaje mjei nipate time ya kuandika ngoma kwa kitabu? Na nimechoka.
Watu wana overwork bro, watu wana overwork.
Hakuna, mimi nakwambia wasee wanaandika wasikie kama ni msanii, mirista zitakam kwa kichwa. Unaweza andika hata ngoma kaa tiki. Ki freestyle, lakini saa ati tunakata time ya kuandika hivi ngoma huna kazi.
Tutoke Tutoke huko kabisa.
Umeniget? Kan talent ni talent.
Tutoke huko kabisa.
Unaingia hivi studio bila ngoma unatoka na hit song.
Tutoke huko kabisa.
Hakuna kukalia chini ngoma moja one week.
Tulikuwa tunaongelea who you are, reason ya kupatana na Prezo, reason umesema umeelezea vizuri, ali notice a king, aka understand huyu ni msee pia amekam na lugha yake, so akamu appreciate.
Yeah. Alinga mimi ni king lakini bado sina kingdom.
Nice. So mkaenda mkapatiwa equipment za studio, ulipewa za nini? Wewe ni producer?
Okay. Mimi ni msegeto yangu, nipatana mpaka na watu wadogo wananiambia, "Master, nadai kutoa song. Master, nipeleke studio." So na kuna wasanii new support wasanii more than 20. Gero nikaa venye wewe KasaBoss. Wasanii wangapi umesupport?
Mbona mimi sikuitiwa hiyo studio bro? Ama mimi ndio sijui watu?
Ungeitwa juu wewe ni unasema ngwani street
Street boss. KasaBoss.
Wewe ni kasa, wewe ni boss, sasa mimi ni king. Sasa lazima unacheki, sasa mimi ni king. Ndio maana nilivutwa.
Wakaita king. Na si uniingizeni pia mimi nipe equipment, bro. Nataka studio sana.
Sasa mimi sipigangi matenje, bro.
Unapigiwa.
Mimi hupigiwa. Mimi sipigangi tenje, sipigangi mtu yote tenje.
But nikuulize, serikali yako ilikuwa inapatia vijana vitu. We have to appreciate na vijana wengi walipata vitu.
Bro, walai hakuna hata by the way nilisikia mbwakni kuna kijana nilisikia kusema anaitwa sijui Kamau, sijui hapa bunge la Jacaranda, nilisikia Kingo ya Karenzo.
Yeah.
Hiyo kitu manze iliniuma, ni venye sipendi kubanja sana mneti. Huyu kijana manze mi bro, mimi nilikuwa hapo mavijana akichukua senke. Zaidi ya senke guy.
Walipata senke?
Ami sikupata senke juu niko nayo.
Waliona hata kupatia senke uko na studio.
Sasa nikaitisha studio, ya kamenje nini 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 vitu zote.
Kamera nini ilikuwa like how much the whole equipment zenye ulipata ilikuwa zina kama how much?
Nilipewa comp mbili za HP wireless na keyboard rest. Unaweza control hiyo penye unataka.
Unataka tu ya.
Nikapewa mic. Mic ilikuwa ni mic ni mbaya hata sasa niko nayo. Mic karibu ya ki 105,000. Nikapewa vitu poa poa, nilipewa equipment za ka 900K. Yeah.
Wow.
Nikipiga hesabu nikigoogle ndio hizi vitu ni how much, nipewa ka 900K. That's two.
Studio.
Na appreciate God hadi wa leo niko nazo. Na zinasaidia watu kama venye niliomba zisaidiange.
Zisaidia watu. So after kupata studio and everything, so imekuwaje kazi imekuwa ikifanyika, kina Akasha mziki inatoka, kina Rudra mziki inatoka.
Muziki imekuwa ikitoka, Akasha hata kuna maudio zake ziko hapa. Kuna maudio zake ziko hapa more than 10 audio. Amerecord. Kwa studio ziko tu hapo. Yeye anajua ni ofisi. Kama ana record anaachilia achilia. Siku ya vida niambia master nimepanga vida tupige vida. Anambia haina noma bro.
Kamera pale mko nayo safi.
Buda tulikuwa na kamenje mbaya. Tulikuwa na kamenje mbaya, tulikuwa tumepewa ilikuwa ya Canon kama size kama hiyo yako. Kamenje big hata ukisearch unaona ni kama kitu 50,000.
150K.
Lakini kamenje kwa saa hii, hizo vitu zingine zote tuko nazo. Lakini kamenje kwa saa hii hatuna. Unasikia uduju, shughuli zangu zimesimama buda.
Kamera iko wapi my brother?
Bro, like kamenje ndiko tunaonyesha dream yetu juu kamenje menje buda, unajua mi nilikuwa mzimbi ting, niko nimejitumbu tuma. So nilikuwa na choche mbwegze. Ndigi. Sasa nilikuwa na choche, nilikuwa nimeacha penye nimeacha piroko piroko zangu zote hapo za stu stu. Naacha riembe hapo. Riembe unajua nini?
Mdemu wako.
Senke.
Ah, Riambes ni senke. Aha.
Naacha riembe hapo.
Aha.
Na ziang ziang warosho zangu niko na yadka mbwegze. Ijija niko na keja isich. Niko na keja huku myo, huku hivi unajua ni yadi yangu sasa kwenye tuko saa hii.
Yole yenyewe.
Na niko na keja huko uta.
Wife ako wapi kwa hizi zote?
Nimemda na sutu.
Ni tu ako mahali.
Kwa tu warosho.
Hapa nimekuja, hii ni base yako hii.
Sasa huku Hapa sasa ni penye niko na medi na mbogia mtu ka bao.
Hapa ni studio.
Daily tuko huku.
Kamera ikaenda wapi?
Buda, hata si menje peke yake. Matope, niko na matope kaa tatu. Niko nimeacha matope moja huku na mangoto. Mangoto mkono mzima.
Matope unachanganyisha watu, waambie ni
Sasa hii ndo ni upende ile matope bwaku. Sasa hii ndo ni kwa favorite yangu. Sasa hizo zingine mbwegze, moja big, nyingine refu hivi, na kingine kadogo. Niko nimeziacha huku kijani, unaona? Sasa nimeambia Rudra aje, wewe ndo muri wangu. Like Rudra ndo kasi yuko na muamini hata isenke ikiwa huku.
Ikiwa huko.
Nikienda warosho yangu inengi hizi chai.
Haizi chaiwa.
Sasa nikamwambia ngamuri wangu ni wewe medi huku na imbogi. Wekara. Sasa umamuri wote wakaendanga kabaki mamuri watatu. Rudra na Akasha na mamuri mwingine mo.
Moja.
Sasa niko nimechanga muri kaa 10. Sasa mimi kwa mingi sasa niko na kaka siku kama mbwegze sijakaa siku tatu. Kama shu unajua tu ni mwanaume, si unajua mashumbu tu za wazimbi ting za 1212 za kaom.
Lazima upige kazi, yeah.
Sasa mimi nimeacha Rudra huku najua Rudra kwa stu yeye ni mnisa, hakuna haja nifunge stu na Rudra ni mnisa. Acha ka stu hata kitaka kupiga doba anaweza piga na kana Akasha hapo na producer na director.
Anaweza piga.
Wanaweza piga hata kitu ajibambe hapo hata post. Nikasema ngai namba lakini buda.
Mimi after kurudi after 2 days buda, nilipatanga kama kucheki napata mbring zangu mbwegze hakuna, kamenje hakuna. Sasa nikaambia gaje, si Rudra sema niko nimeacha huku. Mbring kamenje imepotea, mbring imepotea, mbring mbwegze mangoto. Nikamwambia ga, twende muri wangu. Fanya hivi. Acha tuite muri wengine wote walikuwa huku. Wasi wote ni maarifu. Tuite muri wengine wote walikuwa huku.
Wote.
Waseme vitu ziko. Rudra after akasema akalianganisa tukaita muri wote. Rudra after mwana wa muri sasa unaanganika junior akaza hadi kutetemeka hivi.
Shaking.
Ana shake bure hadi ana sweat. Kila mtu akamwambia ngari Rudra chufala. Wenye master anakutambua kuna vitu ziko. Akasema mimi yenyewe sijui ni shetani kama nje niliuza dando. Sasa sijui ni muri tukamwambia si tuna mbaya. Fanya hivi, acha nipigie sanse fulani ya rifi yangu. Akam twende hivyo njiste niandike OB twende.
Twende Menjes.
Twende menje penye uliuza do ngapi? Hakuna mtu anashika hata ni promise hadi mtu mwenye umeuzia shi.
Ashikwi.
Sasa tukaenda ngastenje tukachukua sanse nikaenda nikaandika OB. Tukaenda gadando. Sasa Rudra tuko naye hapo nyuma. Hata jae kwa buta hata jafungwa pingu. Sasa mimi tutafanya vitu tu kaa buda. Yaani nipeleke penye uliuza hizo vitu. Unajua alisema aliuza dhawine zote.
That is camera ya over 150,000.
Kamenje ngoto, Kamenje ngoto na mbring.
Got blings are over ilikuwa how much?
Bring ya 40K.
Akauzaje 3,000 bro?
Si aliambiwa si unajua sasa Rudra ni ule msiki mmochoa anajisahau na kwambia ni sawa. Like ukimkulisha mavitu utamconvince umwambie hata kama hataki kudu kitu anaweza idu juu ya mavitu.
Bro, hadi tenje zangu 3,000.
Like hata mimi najua hata yeye si hata alikuwa anataka kudu hivyo, ni msee alimchocha.
Na nani, hebu tuelezee story.
Siwezi jua sana nani alimchocha.
So after hapo mmeenda Dandora?
Tukaenda na yeye na masanse. True story, tukaenda na yeye na masanse. Penye tulienda tukafika penye aliuza. Buda boy tena nika dando. Tena nikali cha pianga biz kwa road.
So alienda akafikisha kwa road.
Penye huyu msee alimwambia simama pale kuleta do unipe vitu. Huyu msee ni mjanja.
Sasa naelewa, si pia mimi ukiwa ni siwezi fanya biashara kama hiyo, but sitaki ujue pale naishi. But now aliuzia mtu ajui mwenye anaishi.
Sasa hivyo sasa alitufikisha penye alitufikishanga kuulizia msee kao tukaambiwa hakuna kitu kaa hiyo. Sasa mimi niko niko sasa mimi niko nanga huyu msee like mimi si msanii na siimbi.
Plus pia unajua streets, mna expect aje mwambe huyo mtu mkiwa streets?
Acha saa niko nanga mimi si msanii na siimbi na hizi vitu ameuza Kamenje ni yeye niko namsaidia sana apige akishoot. Sasa like hata studio nilitishanga huko juu yake na wasanii wengine. Sasa ni yeye zilikuwa zinamsaidia sana akishoot. Sasa nikaona msee juu hata kama amenigeuza, acha tu nifunge shughuli. Umeniget? Yaani oshe mkono hadi sasa akaniuliza uko na obi tuweke mtu ndani, nikamwambia ngaa achana naye aende.
Chana.
Apige shughuli yake.
So kwa hii kamera unataka kutuambia Rudra Kartel alikuchai kamera yenye mlipatiwa hiyo, mlikuwa mmepatiwa State House,
Tito sasa kitu nyuma ni bado mangoto, ngoto na mring.
alafu ngoto zako na bling.
But nikasema juu nimebaki na hii na nimebaki na vitu zingine hazijaibiwa. Acha tu niseme.
Why would he do such a thing? Umejiuliza hiyo swali wewe mwenyewe kwanza.
Nilijiuliza juu hiyo time like alikuwa na mimi studio tulipata juu yake, but ni uongo juu hiyo time kienda venye mimi tulibonga na Karenzo akaniambia tutumie Karen Nyamu akaniambia nitumie majina zangu na mbugi yote hadi Rudra jina yake nikatuma. Sasa hiyo day ya kuenda dinga zilitumwa 6 mama harusi, hatuko tumetumia mesoka jana, nyinyi wote mnafahamu kuja stay.
State House.
Dinga zikaituma ngoma marusi, tuende tuzichukue hapo kwa DO, tuende tuchukue dinga. Hiyo time asubuhi kufika, unajua nikamwambia Rudra tukadozi naye huku. Hadi kudozi tukikesha asubuhi tu.
Mwende.
Unajua jamaa tukifika tufika marusi kuingia kwa gari. Unajua mimi naangalia hivyo gari nauliza, Mbogi, kwani Rudra yako? Ambo, Rudra amerudi amesema hawezi enda. Nikauliza kwa nini? Amesema ati hana ID.
Na ni ukweli hana ID.
Ni ukweli hana ID. But sisi tuko tunajua ni msanii, but tuko na yeye, hatuwezi ingia bila yeye.
Ako na wewe.
Tukifika hapo tuambia huyu ni msanii wetu, tunaingia na yeye, tutapiga tenje. But yeye ali give up before tufike State House.
Cause I'm asking you this question because
Akarudia kwa njia. Akarudia kwa njia. Sasa alikuwa anaambia mwana wase ati hii studio Ni kani wewe ulifanya ifunguli. Na yeye akikuwa akijua vizuri hakufika hata State House tukipewa hizo sasa nashindoaje?
Hizo vitu.
Yeye ndio alifanya ifunguliwe na hata sasa studio ilifunguliwe juu ya wasanii wote wa area.
Because the reason as why nakuuliza hivyo, huu ni mtu umekaa naye for long na nimewajua mia pia mimi the first time nimemeet Rudra Kartel nilimeet through wewe, hata tuliongea na wewe juu hiyo time hakuwa na phone, tukapanga freestyle moja deadly na tukasema itakuwa jinga ikamove.
Yeah. Yeah.
Huu ni mtu umekuwa naye kwa ma live sana, umepiga live na yeye. Why at the end would he want to do such a thing? Hiyo kitu ndio najiuliza.
Saa hii anasema sisi tunaingianga live, anasema sisi ni mabega. Sasa anatuita mabega. Na akikumbuka hiyo live hata yeye imewamlisha. Kuna mseshe kuja kwa live akamtumia kitu.
Tuanzie hapo. Watu wengi, wacha nikuje kwako direct.
Kuna mtu alikuja live anamtumia kitu hadi yeye.
Watu wengi wanasema umetumia Rudra Kartel.
Hata kama si ni mabega, haina noma. Kiaje?
Unamuingiza live, bila yeye kwa hizo live hauwezi, hizo live haziwezi move.
Uko sure?
Wamesema through yeye umebuy bike. Mimi nakwambia venye mtandao iko, sikia, through yeye umefungua ni PS ulikuwa umefunguanga ama ilikuwa ni nini?
Oh.
Through yeye umejenga ukabuy. Kuna time ilikuwa inaonekana ni kama ulikuwa na kandai fulani. Through yeye ile foundation, uko na foundation. Hiyo foundation ni through nini inaitwaje, Rudra Kartel. Watu wa TikTok wengi wanakupenda na wanaeka vitu juu yake.
Sasa acha nikuulize swali moja. Sasa penye umefika. Umefika juu ya wasanii wenye umekuwa ukipost.
Yeah, kidogo.
Aya, nasikatai.
Because kama si nyinyi freestyle yenyu maybe singekuwa najulikana hivyo, kama si akina Deko, kama si Dola Tarik, kama si Kanambo Dede, kama si nini. So walinieka kwa point, but ni kazi yangu ndio inanifikisha huko juu. Kama singetoka nifanyie hiyo kazi singefika.
Okay. Acha nikuulize swali moja. Mbona jiulize swali, usiulize swali refu hivyo. Nataka kujibu swali rahisi.
Nijibu.
Si Ruto ni msanii mbigi. Mbona mimi nimemeet na Ruto, si umeona? Nimesalimiana na yeye, mbona yeye hajai? Jibu hiyo swali. Mbona mimi nimekaa na Ruto na mimi sijatoa hata ngoma hata nusu, hata moja. Nimekaa na Ruto, nimekaa na Sakaja, nimepatana na waheshimiwa kaa wote. Mbona yeye hajai patana na Ruto hata hajai simama naye hivi?
Mbona?
Sasa wewe ndio umeniuliza.
Mimi nimekuuliza swali kulingana na kenye watu wanasema. Because look at it, watu wengi wana
Goja, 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 goja. Ruto alinipeanga, Ruto mimi nilibengi senke yangu ya kwanza hata kama sijaingia TikTok. Na Ruto kupatana naye first time tuliku.
hiyo ni hii hapa ya kwanza.
Ndio hii hapa.
Haya, hii ya pili.
Angalia venye nakaa.
Haya, hii ya pili ulibaina.
Hii ya pili, unaona hii ya pili? Bro, mimi sana nakwambia mimi ni msee, niko na mandai.
Kuna shughuli zako.
Mimi niko na mandai. Mimi niko na madi mandai. Hata mbring navaa ni senke. Hii mbring ni senke. Unajua Buda, acha nikwambie Buda, mimi ni msee, acha nikwambie mbaya.
Ni pesa hii senke. So we before patane na Rudra ulikuwa na do.
Kona nimeishi mimi Ruto nimemtoa stenje na kimbao hadi anaanza kuchapia.
So hizo live mlikuwa mnapata kama how much?
Live tunaweza ingia leo, leo upate, kesho ukose.
The biggest amount mshaipata ni ngapi?
Kaa kiso.
Ulipatia Rudra ngapi?
Kidhati.
Na ukakula 70.
Unajua kwa nini?
Tuelezee venye mligawana for example, ndio tu understand hiyo matrix.
Okay. Okay.
Kuna mtu anataka kujua mko live
Kwa live tuko na mbugi, tuseme tuko na mbugi ya mtu kaa 30.
Mbogi that bedhe mnakuanga wengi.
Haya. Tuseme Rudra amekula, Rudra kule quarter, mi quarter, mbugi kule three quarter.
Sasa juu wako wengi wagawane yenye. So tuseme uli kwa so Rudra 30, wewe 30, alafu mwingine zote.
Au mbugi ingine sana muri wetu. Lakini Rudra ni yule morio.
Na hii 30 ya Rudra naitumiaje?
Si usikie nikwambie, sasa Rudra ni yule morio akipata kidhati, utamuona 2 weeks.
Ameenda wapi?
Si ako na do.
Ameenda.
Si anangoja ziishe ndo kama atafuta ingine.
Lakini wewe kama a leader, because mimi nakulia nimekuwa mnaendelea tu bado mko kazi.
Na si asipokaa sisi tunapiga shughuli.
So you trying kusema watu wanadhani you have been using Rudra, but on the other hand Rudra amekuwa akimea chini yako, because it's through you at TikTok unasema anapata hiyo do.
Acha nikwambie. Acha nikwambie.
It is uliniambia before we had this interview umemfanyia ngoma ngapi?
Ngoma 6.
6 songs. Wewe ndio umerecord audio video na ameweka kwa channel ya nani, yako ama yake?
Zote. Ana account.
So
Account yake ilikuwa na Fizo.
Fizo.
Na after tumeshukishiana alirudi huko kwenye
So before tuende, tunaenda kwa hiyo step ya kwenye sahi yako na Kenya Nadu. So mlikuwa mnaweka wapi?
Acha nikuulize kwanza, umesema ati Rudra bro, ati wewe nikuulize TikTok ni magift, ma roses eh?
Content mlikuwa mnarusha wapi? YouTube. Hiyo tu peke yake ndio inapeana.
Eh, leo unaweza pata, leo kesho ukose.
Kosa.
Rudra, mimi nachiki Rudra ingekuwa amepiga mashow. Sasa mimi kaa tulikuwa tunashinda naye kama management. Angekuwa amepiga mashow wapi wapi wapi. Unajua show hizo ndo zinalipa wasanii.
Hapo ndio tungesema ulimkulia do yake maybe.
Jamaa hajapiga hata show hata moja, hadi Kiamaiko. Hadi area upiga show kwa matanga. Buda. Maybe ende perform kwa matanga.
Na mbona is it do you think
Sasa mimi sasa utaniambia do ya TikTok. Yaani ndo mwenyewe TikTok sasa ni nini? TikTok hata mimi mwenyewe naweza hata naweza ingia leo nikose. Sio niingie, wewe unaingia live. Eh?
Mimi siingiangi live.
Mbona sijui.
Siwezani hiyo kuongea sana tap tap nini hiyo na hiyo ni kazi ngumu sana.
Juu haina juu ni ngumu.
Ni ngumu sana.
Utaingia leo kesho ukose.
Na mbona akiwa na 30K ya mumnunulii simu? Si mlikuwa mnasema ananga simu?
Kwani yeye hajui penye simu zinauzwa. Si ana hata kado. Utamwambia umbaye, nikawa nikwambia simu nikubia simu ya mwanaume utajaa ngori. Nipe do nikajibaie.
So tuseme hizo allegation ni null and void.
Hayo ni uongo. Buda mimi Buda mimi ni msee.
Master Wong, Master Kayole ako independent as a person.
Buda mimi wase wananijua kutoka kitambo, mimi ni msee nimeishi tu kwa kadi. Tenje yangu ya kwanza kununua ninunua kwa duka hadi kifoti. Na sikuwa naingia TikTok. Hatu tuko maarifa.
Na umekataa kutuambia ni nani? Umetuambia tu ni Jembe Teshi, Jembe Tinga. Wewe umeleta language yako na hiyo ndio inakulipa.
Vyo tu. Eh. Hiyo ndio imenilipa hadi saa hii.
Na ndio unaendelea kukula.
Na ndio imenipa heshima.
Umemeet the president, umemeet.
Buda mimi hata sijatoa ngoma, niwe mahali naomba hadi mbota.
Ah, wewe nimekuona umetoa mangoma wewe. Kwanza za kabila sijui ni ya Kikuyu ama ni nini hizo.
Ngoma gani? Hizo ni za kujibamba, hizo ni za wasee.
So unafanya muziki kujibamba.
Sifanyi muziki.
O ni ngoma za wase?
Ngoma za wasee ndio zinanibamba.
Unazimba tu pale unazilip sync.
Mimi ni master, nikasa usho na Ruto ametoa ngoma. Hiyo design, sasa mimi ni king.
So mmekosana na mmeishi for long mkiwa kitu the same.
Hatujakosana. Ni kila mtu ameshika shughuli yake.
Alikuibia vitu.
Ni chai.
After kukuchea ukamsamea juu ni morio wako umegrow na yeye.
Nikamsamea nikamwambia bro, hata kama nikwambia kuripoti sitakushikisha. Fanya hivi, wewe ndio upige shughuli yako. Mungu
Kati sasa kuna King Fizo.
nikamwambia je bro, si wewe umenichai? Eh? Si umeniibia? Sikiza vizuri, nikamwambia bro, si umeniibia? Si umeona mimi nikang'ethe, umeniibia, umenichai kamenje. Fanya hivi, enda upige shughuli yako na shetani akulinde.
Si Mungu.
Eh, nikamwambia shetani amlinde.
Mbona unamwombea shetani amlinde bro?
Juu sasa utaambiaje mtu amekuibia ndiye alindwe na Mungu? Mimi nimwambia shetani amlinde.
Lakini ameenda kwa King Fizo.
Sasa alindwe na shetani.
Hiyo ndio shetani sasa.
Si eh.
Naanza kukupata si yeye, si yeye.
Asiye, si eh.
Okay, now wewe na King Fizo nani alijua Rudra wa kwanza?
Shetani amlinde kwa njia zake yani. Eh?
Wewe na King Fizo nani alijua Rudra wa kwanza?
King Fizo ni nani?
Si umetuambia alienda kwa King Fizo.
Alikuwa anaimbianga huko lakini mimi simjui.
Hujui King Fizo? Hujai meet?
Asijemuona hadi.
So after umeibiwa vitu sasa akaenda huko kwa huyo King Fizo.
After amenichai akaenda huko na before atoke huko alikuwa amechaingi bado huko akakujanga huko. Lakini katabia anadu huko fine, anadu unajua sasa ni cartel, ni Vybz Kartel. Sasa vitu Cartel kuna vitu Vybz Kartel kuna doingi doingi.
Badman, Gaza, but Kartel hakuwa anaiba vitu. Kartel hakuwa anaiba vitu bana.
Sasa yeye anataka kuwa the real Kartel.
But Kartel hakuwa anachai kamera.
Ati sasa unajua anataka kujifanya kasi sasa unaona Kartel sasa ni mzaya, anataka kujifanya Kartel akiwa youth man. Jua hadi Rudra ukimuuliza ngoma za Vybz Kartel za saa hii, ajui hadi moja, anajua za kitambo. Sana feel ile have you ever seen a killer killer shut down? Unaget hizo?
Nazipata.
Tua tua ten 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 ten. Hizo unajua hizo?
Wewe pia nyinyi mlileta hadi Sparta, niliona kijana alikuwa anajiita Sparta kwa ile mbogi yako. Foundation anaimba. So umemsamea ni imeisha.
Ah, mimi nimemsamehe imeisha, lakini penye shughuli anapiga, shughuli zake zote nimemwombea tu shetani amlinde.
So unaweza mrudisha studio. Unaweza mleta hapa studio.
Anaweza kama piga ngoma.
Hauna shida.
Sina ngoma, sina mbaya, lakini juu mimi sipigi ngoma.
Na uogopi anaweza iba kitu ingine?
Ngoma hii studio si akipiga ngoma si maybe tukue hapo na mbogi tunaweza malize.
Oh, hiyo hivyo ndio nilikuwa nataka useme anaweza kuja but bora kukuwe kuna watu.
Eh,
Trust imekatika imeisha.
imeisha. Hakuna kitu muhimu kwa hii dunia bro, kama ni kutrust.
Kama trust.
Juu nikishavunjia trust hiyo kwa mimi tena.
Trust is everything.
Next time utaniwekea sumu. Kama this time umechukua hii, utaona next time huyu mjamaa akuumia.
But don't you think alikuwa pia yeye ana feel maybe hivyo venye watu wanampressure ana feel maybe wewe unamtumia, watu wanampressure ile ni kabila yeye wewe uyuko.
Doubt 3 utawekewa sumu. Bado na pressure.
But sasa the question ni
Si yuko saa hii. Mi bro, huyu jamaa hata anajua yeye mwenyewe. Nilikuwa natoanga njumu zangu hivi nampea.
ati umesema sasa kwa songa anasemaje?
Analia ati hawezi shabikia jeshi fulani. Ati hawezi shabikia kinembe. Ati anasema wale madamu wenyewe ulikuwa tusupport kwa live tukiingia, ati tushabikia vinembe. Una get? Ati hizo ngoma zake si za jeshi fulani.
Ndio mna
Juu sasa ni jeshi jinga.
ngoma zake si za jeshi fulani. Siwezi kuele mbogina shabikia.
Ati kinembe.
Ah, hiyo nayo ni mbaya. Ni mbaya bro.
Lakini nikasemaje?
Aha.
Nikasemaje? Buda. Unasema huwezi shabikia kinembe na una change box after 2 months.
Wewe wacha hiyo. Huyu ni best yako, usimtoe pamba.
Ah, iko tu sawa, lakini
Usimtoe pamba. Kicks, umeona kicks? Niko na hii, hebu tuoneshe yako kwanza kidogo to cool down.
digi. Eh, kitu moto.
Clarks. Pesa iko. Na juu pesa iko.
Bana bana.
So my brother, tumeongea na tutaongea zaidi. Hiyo imeisha. So right now, what's next for you?
Oh, yeah, what is next for me? Nimewambia sitaki, mi sitaki mambo mob. Shembeteng nilikamnao ni lugha yangu. Sitaki kusikia msanii yote kwa hii dunia, kwa hii nchi, kwa hii Nairobi, msanii yote either unaimba ngoma zako, usiwahi mention Shembeteng. Bro, hiyo ni kitu nimesamea watu wengi na si samea mtu mwingine. Nataka kama ushaitoa ngoma na Shembeteng hadi Diana venye nimekuambia na Bahati, ukiwa tu ni ya mwisho.
Nice. And is your foundation iko registered?
Yeah. Na siwezi kuwa
Do you have founders? Not founders, sponsors.
na meet na mtu kaa Ruto kaa sina mafounder.
Na ma sponsors pale.
Saa wako ni venye hata siwezi taka kuwa mention. Lakini hivyo nimesema sitaki Shembeteng itumike udu sahi. Nimeregister. Watu wametumia wageni nao, hiyo time tu imeisha. Ni vioi. Na nasema ni youth for youth. Nasema bado term ni mbwegze. Vioi vioi.
Governor unapea nani? Nimesikia umetaja Sakaja hapa.
Governor.
Babu Owino ama Sakaja?
Ai buda. Sakaja. Sakaja ni muri wangu, ni mamanga yake. Sasa siwezi nikamgeuka hata kashe ni pia hata kani dhao moja. Hata
Na Babu Owino akikuja kuwekelea yako pia. Hautageuka?
nageuka.
Mbona uko kinyonga? Loyalty is key bro.
Naenda penye nimeshiba.
Do iko. Pale maziwa iko, that's where our loyalty politically iko.
Iko. Lakini tukienda kwa bado kwa debi mimi ndo najua Riang. Nitaangalia venye unanitreat na venye huyu msee mwingine. Juu siwezi kupea kitu na sijaipata kitu kwako.
Lakini akikupea wewe, hawezi pea kila mtu. Does it mean then tutakuwa tume lose the best kiongozi because wewe ulikula?
Mimi hata si mambo na best kiongozi, utachagua kiongozi na maybe hata haitakufikia. So kiongozi umepata chance ya kumfikia, kaa na huyo.
So unasema watu hata wakielect mtu juu yako, juu unampenda na wewe ulipata do na wao hawakupata, it's still right.
Yeah, juu
But si tutapata kiongozi, maybe tunaweza pata kiongozi wrong.
kama nimefikia kiongozi na ni best yangu, pia utamfikia through me.
Na mtu si best yako kwa sababu anaishi mbali. Tuseme upigie president juu wewe ulionja kitu yake na mtu mwingine hataionja juu ajui kufikia huyo president.
Hata huyo president mwingine utapigia utawaionja. So usipande kitu imemea tena uanze tena ukate upande ingine.
Iko hivyo. Umesema wewe uko loyalty pale unaona na pale una feel.
Wenye ni ujua.
Iko hivyo.
Juu mimi najua sasa kama design kitambo niko natokeanga hivi napata tuko maboi tumedhigidhwa bure. Siku hizi hakuna ngafu mkaa hizo. Juu si lazima mtu akusaidie na do. Kiongozi bado anaweza kusaidia na si lazima atakupea do shika. Kuna maana anaweza kusaidia.
Wapi hapo?
Sema for example umetokea na ISNK, umetokea hivyo kwa njia una helmet ama reflector, upata na sansi amekuuma.
Unapigia kiongozi.
Tenje moja.
Na hiyo ni makosa because unafaa ushikwe, mbona una helmet, mbona una nini? Sio unatumia kiongozi vibaya.
Juu ili private bike.
Wewe ni kama kijana utatuongelesha ukweli wewe. Wong, Master Wong.
Yeah. Yeah.
Wewe inaonekana roots zako ziko very deep kwa hii politics venye hatujui.
Yeah. Na mimi niko royalty kwa wanasiasa. Na mimi sibanjangi mneti. Mimi nakuanga, mimi ni kitambo mtu kaka Renzo nishamtambua.
Hivyo.
Sawa? Bora she nionyesha respect. Eh? Hata venye tulibonga naye nikafeel yenyewe huyu ni msema nibongesha nika ni Arif.
Kabisa.
Sasa hiyo ndio ifanya nitambue viongozi.
Anyway, get to tunasema make sure when you are voting una vote vizuri. Pigia ule kiongozi unaona anaweza kubadilishia maisha, anaweza badilisha maisha ya wote.
Ukitaka kujua two term inadai, tafute kabaridi.
So nimekuwa nikifanya
Bado ufanye crime, mimi sitakangi mambo ya crime. Nasema not crime.
Hiyo ndio utaki.
Yule nikiona mkono wako ni refu na kutoka.
Nitakuita tupige story mingi kuhusu crime, kuhusu nini.
Yeah.
Anyway, hiyo time imekuwa poa sana. Leo nilikuwa nimekam tuweze kuongea. Maybe naweza kuuliza pia wewe, nimekuwa nikifanyisha freestyles na sasa nimefungua kama hii Street Creed Podcast, nimeleta hii Street Vybez Media.
Bana.
Hii Street Vybez Media, mtu yote mwenye anaweza kuja kupiga shughuli tunampea chance.
Yeah.
Unataka kufungua podcast yako, unataka kukuja kufanya zile ma news, mtu yote wa streets wa ghetto mwenye ako talented na hawezi jiproducia vitu, sisi tunamproducia, tunampatia contract, sisi tunazipost, monetization tunaangalia, ikileta do kazi yako yote yenye umefanya, the first five tutakuwa tunawapea 50%, au wengine itakuwa ni 30%.
Yeah. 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 Kweli kweli. Yeah. Bana.
Sisi tunafanya kazi yote, marketing yote, tunakuunda jina, bora jitume.
Bana. Bora jitume na kuwa patient. Na kuwa patient, usikuwe na tamaa za haraka juu kama unajua mimi mwenyewe nimeinvest na doba na ngoma za wasanii ka Rudra, nimeinvest na ngoma zake ngapi?
Aha.
6.
Sita.
Ngoma moja imenimanga ka 25K. Audio sasa tuko na stu. Hizo na tujafika 10K subscribers. Sasa anaambiwa, master uma ngado yako na jamaa je piga de show. Hebu niambie YouTube, wewe mwenyewe unajua YouTube eh?
We mwenyewe ndio umemtolea hiyo do.
YouTube.
Pale haina do mob sana.
Sasa sijafika hata 10K subscribers, ndio naenda kufika. Je, mangata chwani.
Ni ngumu pale. Hadi mi watu wanaona, watu walikuwa wanaona kwa ile channel nyingine.
Hadi chwani. Juu niko na sasa niko na 1 year na sije post.
Watu wanaona nianga kwa ile channel nyingine, wanaona nimekula sana.
Unajua mzee akiona views asikie, mtu akiona, unajua sasa unapata na jamaa. Anaambia ati ile ngoma yako kwenye master post siko 40K views. Ati views moja ni 1 bob, ati ni ka 40K.
Master.
So unajua jamaa sana wala kama uko na doba zake sita, ati ziko 50K 50K. Sasa jamaa anaona ati views 50K 50K views. Mtu anajua YouTube na rada.
Mtu anajua YouTube ana rada.
Ati 50K 50K views, ati namba views moja ati ni 1 bob.
What can you say about the work that I'm doing, master?
Kazi yako ni safi bda. Kazi yako ni safi. Bana, big up.
Does it mean that's the reason tunaweza kaa nawe hapa chini tuongee because ya ile kazi nimefanya?
Juu mimi nipendanga, mimi ni msanii napenda progress. Na sasa hata nimeona vile tulikuwa last time, ume progress bado na bado unazidi na utaziang far.
Menjes pale.
Vyoi vyoi.
Tumeleta podcast watu wabonge, tunapea chance vijana pia wapate job, wakuja wapige, mtu asikakae bure pale.
Yeah. Kweli kweli. Yeah.
Madem tunawakaribisha, machali, mtu yote mwenye ako talented kukuwa mbele ya kamera. Come and do something.
Yeah. Kama unaweza do kitu yote na unaona tu inakuanga unique kwa sababu kwambia yenyewe uko fine. Tafuta KasaBoss atakupeleka na Riang, si ndio? Riang fisa.
I go by the name Mana Boss Mana Leader. Street Creed Podcast is here to bring you the best stories in the streets. Na tunafanya entertainment, tunaongea vitu mob sana. Tupende na sisi tutakupenda zaidi. Subscribe to this YouTube channel. Let's get to over 100K. Master aliniambia last time ukifanya video utafika 100K. Leo unaniambia kwanza tufike chwani.
Kwani uko chwani, si uko fika so? Hello.
Ile nilisha, hii ni channel nyingine bro.
Uko na mbwegze?
Hii ni Street Vybez Media.
Bana bado ifike Kisombo. Vyoi vyoi.
Ishasemwa.
Naitwa Brembe Test.
Nimeshukuru. Nimeshukuru sana.
Bana Kismat.
Kismat my G.
Vyoi vyoi bado jeshi ni Jimbi Tinga. Oruembe Teta.
Noma sana.
Yeah, man.